Moja na Follow Bugatti. Kuna mawili matatu ambayo tuliongea mimi na yeye pale. Lakini baada ya kuona kwamba watu ambao anatoa zawadi ni watu ambao angaliki underground, watu wadogo wadogo, afu watu wazito wazito angaliki, yeye alichukia. Alitoka pale akasema kwamba kwa sababu alikuwa na mpango wa kuingia Kigoma.
Ni town.
Akifika Kigoma achukue vitu vyake aingie Burundi. Na imani sasa hivi yupo Burundi. Sasa alikuwa na haraka haraka pirika pirika ikamua kuondoka.
Ah, yani alichukia kuona walianza maanda kuliko kuanza ma legend.
Ya wenyewe wana mali.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bana nao pesa moja wa HIGUAIN Media bana, mimi ni J4G kama nilivyokuambia, mchaka mchaka siku ya leo brother, tuko mtaani tunakuja kutana na wasanii wa hapa nyumbani ambao wanakuwa wanafanya vizuri. Mastori ya mtaani bana yako na mambo mengi sana. Siku ya leo bana kuja kutana na ndugu yangu hapa mwigizaji, na tunakuja kuongea naye mengi sana kuhusiana na mastori yanaendelea hapa nyumbani kila hapa kicha bana. Sasa hivi kumenuka, Nyagomani akiwa anaongea kauli zake huku akijibiwa na msanii wa comedy Gatuso Anyanga. Subiri tumsikilize, anaweza akawashauri nini ndugu zake, kwa sababu wote ni waigizaji. Na kuwa jamani, kinyonge sana, Mbavu Actor.
Ah, fresh baba. Ah, ududu sana. Mbavu actor.
Eh bwana, Mbavu Actor, asante sana kukutana na wewe tena.
Fresh.
Tuambie kwanza kuhusiana na swala nzima ambazo ndugu zako wanakuwa wanagombana mtandaoni na kuwa hatuelewi zaidi kuhusiana na Nyagomani, kauli ambayo alitoa kwa wasanii wamemwingiza Lost, amefanya vitu vikubwa sana, lakini amekwenda kumwangusha. Ni kweli?
Ah, labda niseme alichokifanya Nyagomeni ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea hapa kwetu. Na alichokifanya jamaa mwenyewe Follow Bugatti ni kitu ambacho kilikuwa bado hakijategemewa kwamba kinaweza fanyika kama vile kwenye sherehe ya Nyagomeni. Na watu ambao wanamkashifu Nyagomeni kusema kwamba moja mbili tatu, naona sasa ni wanawake wote.
Wanawake tu. Hapo hapo kwa swala la Follow Bugatti na Nyagomani ni kitu ambacho kilifanyika kweli live, lakini kama ukijua alitoa zawadi baadaye akatoka, halikuwa na tatizo yote ile. Diki kama unakumbuka, Diki alikuwepo akatoa zawadi akaondoka. Kwani watu hawajafuata? Lakini Follow alipotoa zawadi akaondoka, akaona nimeshatoa zawadi, muda umekwenda, ninaondoka. Hajaita watu.
Yes.
Unajua hajaita mtu, ila watu walimfuata wenyewe.
Labda niseme upande wa nani wa Fall. Fall ni msanii mkubwa hapa kwetu, industry yetu ya wasanii ni msanii mkubwa.
Kwa hiyo Diki
Diki sio msanii mkubwa kivile, niseme Diki ni kongwe. Wasanii wakubwa na msanii kongwe ni tofauti.
na mkongwe tofauti.
Diki ni kongwe, Fall Bugatti ni msanii mkubwa. Nyagomeni pia ni msanii mkubwa, lakini wanazidiana ma step. Wanazidiana kitu fulani ambacho kinaitwa high level. Fall ipo high level sana kumzidi Nyagomeni. Na ndio maana ukuta alivyoingia na alivyotoka sherehe iliisha.
Vibe ikawa kubwa.
Yaani kama vile mwenye sherehe ameatoka akaacha waalikwa.
Ameondoka akaacha walikwa
Ndio ilivyokuwa kama. Yaani Manyagomeni wote, Nyagomeni na mpenzi wake ilikuwa sasa wamealikwa kwenye sherehe.
Nazu wamealikwa kwenye sherehe
Na ndio maana ukuta sherehe iliyumba.
iliyumba.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kosa ni ya nani zaidi? Kwa sababu Follow Bugatti alifanya kama ufriend, alimaliza kutoa zawadi akaona Diki ameondoka na akaondoka. Sasa kosa yake ni ipi zaidi ambayo tunaweza tukamlaumu au kumhukumu kwa siku ile ambayo ilikuwa ya tukio zaidi?
Mimi kosa langu sio kwa mtu mmoja. Kosa lipo kwa Nyagomeni na Fall Bugatti. Kivipi?
Kivipi sasa?
Nyagomeni alikosea kumpa Fall Bugatti aliko aje kwenye sherehe. Na ndio kitu ambacho aliluzi kuona kwamba unajua siku zote hata mimi ni mwigizaji. Siwezi mpa msanii ambaye anaona kwa level sana kadi aje kwenye sherehe yangu, lazima atafuruga.
Atavuruga.
Na Follow Bugatti alikosea pale kipindi alipotoa zawadi na akapupia kuondoka. Na ndio kitu ambacho aliluzi. Labda angesubiri, yeye ashajua kwamba mimi na upepo kumzidi mwenzangu. Bora nitulie, alafu mwisho wa siku niondoke sherehe kisha ndio kitu ambacho watu walikosea hapo.
Kisha kwisha. Watu walikosea hapo.
Kila mtu anakosa zaidi ya
Lakini kosa la kusema Nyagomani alimwalika ni kwamba inaweza kuwa ni kosa wala sio kosa, kwa sababu Follow Bugatti alitoa zawadi kubwa sana kwa zaidi ya wasanii wote. Nikiangalia pale kilo 1.5 iliweza kudondoka mezani. Na hakuna msanii, tusidanganyani, hakuna msanii, labda Diki alitoa mshiko mkubwa sana kwa sababu yeye ni mkongwe na alikuwa na mkono mwingine zaidi yake.
yes.
Lakini Follow Bugatti ni mtu msanii ambaye alitoa hela yake mfukoni, tena ilikuwa ni nzito. Kwa hiyo mtu kama na wewe unashindwa kumwalika brother kwa hali kama na hii.
Hapo kwa mwalika hapo ndo kazi. Ila mimi nisingemwalika.
Ne aungemwalika.
Kwa sababu nishajua huyu ni mtu ambaye ana vibe kubwa kunizidi. Siwezi.
Baada ya hapo bana, alipoposti Kaneno kidogo tu kwenye comment yake wakawa wamepanda juu sana. Ndugu yako mwigizaji wa comedy akaja akapanda na kumponda sana na chakula. Vipi kwako ile kauli ya kumponda Nyagomani kwa sababu alivyodai kuwa chakula mmekula lakini mmeondoka mjatoa zawadi, inakuwa ipendeze zaidi. Mnaondoka sherehe haijaisha, inakuwa ipendeze. Kama vile alikuwa na waasi watu wanaomba watu, kwa nini mmenifanyia hivi? Lakini ndugu yako amekuja juu sana na kumjibia chakula gani, nyama yenyewe unaweza kalisha kuku, sijui matunda yenyewe haya, yaani hajafika hata 200 au buku. Kwako wewe unaweza kusemaje kuhusiana na maneno kama yale ambayo alimtolea kashfa?
Labda niseme aliyosema kitu kama hicho ni mama, ni mwanamke. Gatuso ni mtu ambaye hajielewi, muelewe. Unajua unaweza kuwa comedian, kipindi unapiga ma comedian akili zinaenda kupunguka kichwani. Unajua mwenzako serious.
Yeah.
Mimi sio kusema kwamba nipo upande wa Nyagomeni au nipo upande wa Follow, nipo upande wa nani. Mimi napenda niongee kitu ambacho kipo real.
Kiko real.
Mwenzake amepiga gharama yake yote ndogo Ni sherehe ya kwanza kambini.
kubwa zaidi. Sherehe ya kwanza kambini haijawahi kutokea.
Kutokea. Imagine yeye ametoa kadi ya mwaliko akasema kwamba mimi naalika watu wote. Huyu ambaye amesema kwamba alikuwa kabwabwa, alikuwa kanini, tizama tu. Kuna sherehe ambazo zinakaa napigwa kwake. Mke wake amejifungua, amefanya hichi, ushapopata liko. Kwa tutumie akili. Mbele ya kumchamba mtu jiangalie kwanza umejipangaje. Na sherehe zako
Zinakuwaje?
Kwa hiyo niseme kwamba Gatuso anakosea. Kumwambia mtu kwamba wewe wali bwa hivi tu nini ndo nini amejiseti. Mimi niseme kwamba ndio ulikuwa mwisho wake wa gharama pale. Watu walikuwa wengi karibia hata na milioni 2. Na watu walienjoy japo kwa wengine ndio hivyo. Walienjoy kupitia jirani alivyokuja for Bugatti, watu wakaenjoy muda mrefu sana tumuone long time. Ikabidi tupite na upepo.
Tupite na upepo pale. Labda wewe unaweza kutoa ushauri kwa pande zote mbili tatu, wafanye nini ili jambo kama na hili tena lisije likatokea hapa nyumbani?
Kwa ushauri wangu mimi labda niseme kwamba mtu fulani akiwa na sherehe asimwaliki mtu ambaye anaona kwamba huyu ana upepo zaidi.
Sana zawadi nono brother.
Bora tume watu.
Mwakilishi.
Unajua kuna wasanii wakubwa duniani kina Chris Brown, Unakuta ana mtu wake maalum.
wanakuwa wanatuma wawakilishi.
Kapeleke kitu fulani. Kwa sababu anajua kama mimi na upepo fulani nikienda pale nitavuruga party ya mtu.
Lakini nimeshuhudia show ya nani hii hapa? Eminem. Chris Brown alikuwepo, Nelly alikuwepo, Rick Ross, Rihanna, Shakira, walikuwepo wasanii wengi wengi wakubwa. Walikwenda kumsupport.
Walienda kumsupport kwa, lakini Na baada ya show kuisha waliondoka.
na wakaona show baadaye.
Sasa jamaa alichomoka kabla ya show
kuisha. Yaani kosa lake ni ile kutoka kabla ya show kuisha.
na kwenda
Ndio kosa ambalo alifanya Follow Bugatti. Okay.
Yaani kwa ushauri inatakiwa wewe naangaliana. Nikitaka kumpa mtu kadi, bora unipe hata mimi mbavu hapa. Najua kwamba mimi sio mwanamuziki na kuzidia.
Wewe ni mwigizaji. Wewe unamzidia upande wa igizo na anakuzidia kimuziki.
Yaani
kwa hiyo ukienda pale kuna kuwa Hakuna
vizuri sana. unakuta na mashabiki wake ambao wanamkubali kwa kuimba na mimi na mashabiki zangu ambao wananikubali kwa kuact.
Kwa art.
Yaani tuko tofauti mimi na yeye.
Mnaweza kumshauri nini Nyagomani kwa sababu muda ulimbana sana, sherehe yake ilikuwa na watu wengi, watu wengi hawakutoa zawadi, hawakubahatika kufikia stage ya kutoa zawadi. Ilikuwa tatizo linaweza kuwa ni nini zaidi, na unaweza kumwambia afanye nini ili mwaka ujao au kipindi ambacho kutakuwa sherehe ya happy birthday ya uzazi aweze kuwaridhisha watu wote waweze kutoa, kwa sababu watu wengi wanamlaumu hapo kuhusiana na swala la zawadi zimerudi nyumbani, nyumbani ameingia losi kubwa sana Nyagomani.
Kwa upande wa Nyagoman labda niseme muda ulikuwa mdogo sana. Sherehe ilianza nyuma, afu najua kwamba
amealika watu wengi. Yeye ni mtu wa watu wengi.
Na watu zawadi zilikuja, hata mimi na pia nilikuwa na zawadi yangu.
Na ulikuwa na zawadi?
Kwa alikuwa kadogo sana lakini
ni zawadi, ni zawadi. Ulitoa?
Hapana, sikupata nafasi ya kwenda. Follow alivyoondoka Nilivyoondoka.
na wewe ukaondoka. Bwana, haya ni mastori ya mtaani kwetu, yanachimbika, yanasikika, tunayaona, tunayashuhudia tukiwa hapa hapa kambini Nyarugusu. Bwana, baki hapo Higuain Media, mimi ni J4G, bado kuna changamka pa moto bwana. Usiogope, nite, niko hapa hapa Higuain Media. Labda kwako na wewe tutakuja kumalizia kwako. Malizia ushauri wake kwa sababu hapo kuna yanoga hapo.
Yeah. Tulikuwa sehemu moja na Follow Bugatti. Kuna mawili matatu ambayo tuliongea mimi na yeye pale. Lakini baada ya kuona kwamba watu ambao wanatoa zawadi ni watu ambao wangaiki underground, watu wadogo wadogo, afu watu wazito wazito angaliki, yeye alichukia. Alitoka pale akasema kwamba kwa sababu alikuwa na mpango wa kuingia Kigoma.
Town.
Akifika Kigoma tu vitu vyake aingie Burundi. Na imani sasa hivi yupo Burundi. Sasa Alikuwa na haraka haraka pirika pirika ikamua kuondoka.
Yani alichukia kuona walianza maanda kuliko kuanza ma legend.
Yeye Nyagoman alikuwa na ile achukua wale wadogo wadogo
hawai kuondoke kwa sababu
wakishinda kutoa zawadi afu wakubwa waje kufunga.
Waje kufunga, waje wafunike.
Sasa jamaa aliona ni ule wote ni umama.
Kwa hiyo hesabu za nani zilikuwa nzuri kati ya wewe ambaye alisema ni umama na wewe ambaye alikuwa anasema bora nianze kwanza na hawa kwa sababu japokuwa alikuja na kidogo lakini ni kikubwa sana cha thamani kwangu.
Labda mimi niseme nikisema kwamba hesabu ya mtu ilikuwa nzuri hapana. Mimi nitasema labda tunafuata sheria za mwenye sherehe.
Za mwenye sherehe.
Kama alisema itakuwa hivi ni vile vile. Hatuwezi kumpangia.
Haya asante bana, wanakuambia Nyagoman, sherehe yako ni ya kwanza hapa nyumbani. Mastori na wasanii ambao walikuwa wanaalika siku hiyo ya tukio ambayo ilikuwa ni siku kubwa haijawahi kutokea hapa nyumbani. Shida ni moja, nasema kuwa muda ulikuwa ni mchache sana, watu walikuwa ni wengi na watu walikimbia hali ya hewa ambayo isiofahamu inakuwa inatokea hapa nyumbani, tuweze tukasema mbele za hadhara, ila wewe unaifahamu. Ikifika muda mwafaka, natakiwa watu wote sote tuwe nyumbani tumetulia, pasiwe mtu akutoka kwenda huko na kule. Na kitu kingine ambacho kiliwachukiza wasanii kama kauli ambayo tulisikia tulikuwa jui jui ni ile ya kusema kuwa umeanza na underground wakati kuwa kongwe wapo, iliwapa changamoto kubwa sana wasanii. Bana, asante kwa muda wako. Labda hatujamalizia, twende kwa Mbavu kwa sababu nimesikia naye amemuunga mkono. Tumalizie hapo kwa alimuungaje mkono, ilikuwaje ukakumbwa na upepo? Wakati alikupatia mwaliko ni mwingine, ukaungwa na yani ukakumbwa na upepo ukamunga mkono mkaondoka.
Kuondoka na Follow. Labda mimi niseme sikuondoka naye, sema kwamba niondoke kivile. Mimi najua Follow alienda toa zawadi, hakurudi pale ambapo tulikuwa.
Hakurudi tena.
Aliondoka.
Baada ya hapo na wewe
Baada ya kuondoka nikaona vumbi kuwa nyingi sana. Vumbi lilivyokuwa nyingi sio sehemu ya kuikaa.
Lakini bwana huyu bado yupo aliyekualika.
Tatizo ilikuwa hiyo. Tatizo watu pale ulibaki empty.
Empty.
Nikasema hapana.
Unajua sisi nitabaki mwenyewe.
Sisi ni watu ambao tunatembea na muda siku hiyo nilikuwa na location yangu ya usiku. Ikabidi nichomoke, yani kajiandae niingie kazini.
Bana, asante kwa muda wako. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G255 nikiwa na Sad HD na kuletea stories za mtaani. Baki hapo hapo utapata mambo mengi sana kutoka kambini Nyarugusu. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.